Naitwa Dr. Masolwa Ng'wanasayi, daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini hapa katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam. ERCP ni matibabu ya kutumia hadubini, tunaita endoscope. Sasa kwa wagonjwa ambao wana matatizo katika mfumo wa njia ya ini au katika njia ya kongosho, mara nyingi wagonjwa wetu wanakuja njia ya nyongo imeziba au njia ya kongosho imeziba, lakini kwa sababu mbalimbali, labda ni uvimbe, na uvimbe huu unaweza ukawa ni saratani, na wakati mwingine inaweza isiwe saratani. Sasa wakati mwingine kwa sababu ya operation, makovu yale ya operation yanasababisha ile njia inakuwa nyembamba. Kwa mfano operation ya kuondoa mfuko wa nyongo, baada ya kuwa ameshaondoa ule mfuko, nyongo inabaki pale, inaendelea kumwaga ile nyongo kwenye utumbo mdogo. Kwa sisi tunafanya kazi hiyo ya kwenda kufungua ile njia ili kufanya nyongo ipite vizuri. Kwa jinsi ambavyo matibabu yanafanyika, tushafika pale kwenye utumbo mdogo, tunapitisha waya mwembamba ambao unakwenda juu kwenye njia ya nyongo au kwenye njia ya kongosho, kutegemea na aina ya tatizo ambalo lililopo. Baada ya huo waya mwembamba kupita, tunatumia mashine nyingine ya x-ray ambayo inatupatia taarifa. Tunaweka na dawa fulani tunaita contrast, ambayo inatuonyesha kwamba pale pameziba. Na kabla ya kufanya haya matibabu, lazima wagonjwa wafanyiwe vipimo vingi vya aina tofauti, mfano CT scan au MRI. Kwa hiyo inatusaidia kuelewa tatizo kabla ya matibabu. Kwa kawaida wagonjwa wanaohitaji matibabu haya wanalazwa hospitali walau kwa siku moja.